Ombea masikio haya, Mungu afungue kwa haraka. Hivi nakutabiria Mungu afanye muujiza kimungu kwa jina la Yesu Kristo. Masikio haya yapone kwa haraka. Amen. Sema amen. Ndio. Masikio yako na macho Mungu afungue. Ninakuombea katika damu ya Yesu. Mungu afanye muujiza wa kimungu kwa haraka. Kwa jina la Yesu. Hakuna mateso yatakayoendelea kwako, bali imani ya kimungu itakuwa ndani yako. Nami natamka neema, neema iwe juu yako. Touch kwa jina la Yesu. Asianguke chini na milango. Ninakutabia na kukuombea. Mungu akufungulie milango, neema haki iwe juu yako. Leo ninakuombea mateso haya yasiwe kwako, ufunguliwe kwa haki na ushindi kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen.
Ingia ndani.
Masikio yako na macho yako Mungu ayafungue. Hivi nakutabiria maneno makubwa kwenye maisha yako. Mungu akufungue kwa imani. Touch, upone kwa nguvu ya maombi niliyoibeba. Hakika nina imani uponyaji wako lazima upate kwa damu ya Yesu Kristo. Historia ya maisha yako ikabadilike. Pokea neema na ushindi. Pokea neema na vibali kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Shida. Nimekamata masikio yako, Mungu ayaponye kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea neema. Pokea neema hii hapa. Neema hii ikufunike. Touch, uachiliwe mateso na majini yaliyofunga masikio yako. Ninasema na kuyaamuru yaondoke ndani ya maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akuponye, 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 Mungu akuponye. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai. Nini shida?
Masikio.
Ninakutabiria leo kila majini yaliyokuwa ndani ya kichwa chako, majini yaliyokufunga masikio yako, touch, achilia maisha yako. Natamka maneno makubwa ya kimungu ndani yako. Mungu akufungue, Mungu akutoe katika hali ya mateso, mateso yako yaondoke na kutabiria kwa imani. Nina imani uponyaji wako lazima uonekane tena kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai. Amen. Nini shida? Ninaombea neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akufungulie mateso, mateso yaondoke kwako. Ninakufungua mateso, ewe mateso, sikia sauti hii, toeka ndani yake mateso ndani ya mwili wako leo ninayakamata. Mungu akufungue, Mungu akufungue mateso haya kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Mungu akuondoe katika hali hii, mateso, majini, mateso na majini, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Mungu akufungue, nasema imani yangu ikufunike na kuponya. Amen. Mungu akusimamie, kichwa utapona kwa imani. Amen. Nini shida? Funika macho. Mungu akusimamie. Masikio yako ninayafungua kuanzia wakati huu, mateso haya yasiwe kwako tena. Mungu akuponye, akufungue kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Sema na imani ya kupona. Nini shida? Neema ya Mungu iwe juu yako. Pokea neema na msaada. Mungu akufungue kuanzia sasa. Mateso haya yasiwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakutoa katika madhabahu ya mateso. Toka ndani yake, toka ndani yake, haijalishi ni majini, toka ndani yake. Mateso yasiwe ndani yako tena. Kuanzia leo na kufungua. Mungu aanze kufungua masikio yako. Nini shida? Ninaombea masikio yako Mungu. Mungu akufungue kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria msaada wa kimungu ndani yako. Mungu akufungue kuanzia leo. Mungu akutoe katika hali mbaya. Mateso haya ninayaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akujali tena upya. Pokea neema ya ushindi. Pokea neema ya ushindi. Pokea neema ya ushindi. Pokea, pokea, pokea ushindi wa juu yako damu ya Yesu Kristo. Amen. Nini shida? Watu wengi sana. Mpaka kule. Mpaka kule.
Ndio. Mwisho hapo baba, kwa hapo baba.
Nini shida? Ninaomba neema ya Mungu iwe juu yako kuanzia leo. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai. Mungu akufungue masikio yako kuanzia sasa. Mungu akutetee. Amen. Mungu alifungue sikio hili. Ninakutabiria neema mpya. Sikio lako lifunguliwe kuanzia sasa. Upone, uwe na haki. Haya maombi nayokuombea yakafanye kazi kwa spidi kubwa. Pokea uponyaji wa kimungu. Pokea the mighty name of Jesus. Pokea neema hii. Kila mitego iliyofanyika juu ya maisha yako isifanye kazi tena kwako. Nina imani ya kukufungua. Pokea neema hii ya kimungu.
Neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Touch! Pokea neema ushindi kwa damu ya Kristo. Ninakuvunjia agano la kutokusikia kwa damu ya Kristo mwana hai. Amen. Naachilia upako na mwili wako. Mateso haya ndani ya masikio ninayakamata kwa damu ya Kristo. Toka ndani yake, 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 toka ndani yake. Achilia. Mungu akufungue kuanzia sasa. Na kuombea neema ya Mungu ndani yako kuanzia leo. Mungu akufungulie milango kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai. Pokea ushindi na nguvu katika maisha yako. Mungu akuponye kuanzia leo kwa damu ya Kristo. Amen. Patie maji, patie maji. Mungu akufungue sana kwa haraka. Mateso ya kutokusikia na hali yako kimaisha itapata kuonekana upya kwa damu ya Yesu Kristo Mungu hai. Funguliwa kwa damu ya Kristo. Amen. Naachilia upako kwa damu ya Kristo. Mungu akufungue na akutoe katika hali mbaya. Mateso uliyofungwa iwe ni mizimu ikaondoke ndani yako kwa damu ya Kristo. Amen. Naachilia upako kupona katika maisha yako. Mungu afungue milango ya maisha yako. Mateso haya yaondoke ndani yako kwa damu ya Kristo Mungu hai. Upate pia na unaumwa. Mungu akuponye masikio yako kwa damu ya Kristo. Pokea nguvu ya haki. Amen. Wenye magongo wako wapi? Leta magongo chap chap. Wenye magongo wako wapi? Leta mbele hapo.
Wako hapa mlangoni baba.
Lete huku. Funika macho. Niangalie, niangalie usoni. Lete maji mawili wewe. Kwa damu ya Kristo. Magongo haya Mungu anaondoa katika miguu yako. Kila hali mbaya katika magongo yako kwa damu ya Kristo. Mungu akufungue. Pokea neema, pokea neema, pokea neema. Na upako ingia na mifupa yako. Ninakutabilia kutembea bila magongo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Na unga vifungo, vifungo vyako viondoke. Pokea neema, miguu yako inuke kwa damu ya Kristo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu ikasimame na wewe. Mungu akusimamie na kufungua kuanzia leo. Mungu akufungua kwa damu ya Kristo. Mwinue atembee, mwinue. Mwinue. Mungu akusimamie kwa damu ya Kristo Mungu hai. Amen. Tembea na wewe, tembea pita huko. Tembea pita huko. Pishe toba. Mwamshe na huyu. Mwamshe na huyu. Tembea peke yako. Tembea. Tembea bila mkono. Tembea, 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 tembea. Piga makofi. Leta mbuzi. Kuanzia sasa. Kwa damu ya Kristo. Amen. Kamnawishe maji miguuni huyu. Kamnawishe maji miguuni.
Miguuni, mnaisha miguu. Mnaisha maji miguu.
Ombea macho yako. Jicho linaendeleaje? Eh? Jicho linaendeleaje jicho? Niangalie vizuri. Yes. Niangalie maji yaingie machoni kwako. Yes. Mungu afungue jicho lako. Na hiki kichwa Mungu akiponye kwa haraka. Na kutabilia maombi ya mama. Mungu akufungue. Nina imani kesho hii halitaendelea kwako. Ninaweka upako wa nguvu yake ndani ya maisha yako. Kwa damu ya Yesu. Amen. Pokea neema. Nani anaumwa? Nani anaumwa? Fungua macho. Pokea neema iwe juu yako. Achilia macho yaingie maji. Pokea neema ya uponyaji. Mwachamishe mdomo. Mungu akufanye uongee na kukupa siku chache uanze kuongea kwa haraka. Mizimu ya babu na bibi ipate kuondoka. Sema amen. Na umvulishe ili dude haraka sana. Ni shida. Mvulishe dude hilo utupe mbali. Mungu akupe nguvu, macho yako yaone kwa haraka na kutabilia kuona kwa imani kwa damu ya Yesu. Amen. Nini? Mungu akusimamie. Fumbe macho, achia macho yaingie maji. Pokea neema, macho haya yapone kwa damu ya Yesu Mungu hai. Amen. Mungu akusimamie. Pokea neema. Pokea neema. Fungua macho, neema iwe juu yako. Usiogope. Mungu akusimamie, macho yako yaone kwa haraka kwa damu ya Yesu. Pokea neema. Sema amen. Nini? Pokea neema, achilia macho. Nunua sabuni haraka, pokea neema. Nunua sabuni kali. Pokea neema kwa damu ya Yesu. Mungu akusimamie, paka mikono yako maji. Nunua sabuni haraka uogee. Anaumwa nini? Hiyo ni allergy. Pokea neema. Achama. Mungu akuponye kwa damu ya Yesu. Achama na wewe. Hiyo ni allergy na itaisha. Macho hayo.
Ponye macho haya. Pokea uponyaji. Pokea. Pokea. Uponyaji wa juu yako. Pokea neema hii kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki. Neema hii juu yako. Amen. Macho unaendeleaje? Achia, fungua macho. Fungue. Na kisukari chote, achama na mdomo. Kisukari chote kisifanye kazi kwako. Mungu akusimamie na ninakuapia kwa Mungu Baba, hautakufa utaishi. Na mateso haya hayataendelea kwako. Sema amen. Nini? Yeye mwenyewe. Achanisha mdomo. Achama baba, mama. Meza maji kidogo. Meza kidogo maji. Tosha. Fungua na masikio yako. Mizimu yote ya upande wa baba na mama isifanye kazi. Ninaamini unafunguliwa kwa haraka. Kwa maombi yangu haya kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Macho, fungua macho. Fungua, usifumbe. Yaache maji yaingie. Ninakutabiria neema ya Mungu. Neema ya Mungu iwe juu yako mama. Macho haya nimeyafungua. Uwe ni mtu wa kwanza kuona na wewe ukaone kwa imani niliyoibeba. Wewe ni wa kuona kuanzia sasa. Unakwenda kuona kwa maombi yangu kupitia maombi niliyobeba mwaka huu. Mungu afanye muujiza kwako. Amen. Nini? Fungua macho. Naachilia upako ndani ya maisha yako kwa damu ya Yesu. Mungu afanye muujiza kwako. Kama ni mtu mwenye akili na ufahamu, umeshaona nini nakifanya. Sitaki mtu aje alalamike, siombei wagonjwa waombewe. Wagonjwa wote ambao mnatangaziwa mkae pale nje, mnakaa. Kuna mgonjwa mmoja alikuwa na magongo yako wapi? Mwingine hii fimbo, mwingine haya. Wako wapi? Njoo. Na mwingine hii. Mwenye fimbo hii yuko wapi tena? Njoo. Njoo. Simama juu. Babu, unatembea utembei?
Natembea.
Unatembea utembei?
Natembea.
Zamani ulikuwa unatembea hivi kwa fimbo, ulikuwa unatembea.
Mimi nilikuwa sitembei, nilikuwa sitembei.
Uko utembei?
Nilikuwa sitembei.
Una muda gani utembei?
Mimi nashukuru sana.
Una muda gani uko utembei?
Karibuni miaka 6 au 7.
Miaka 6 au 7. Leo ametembea kwa imani. Weka makofi ya imani tena. Unawaambiaje waumini? Unawaambiaje watu? Unawaambiaje?
Mimi sikutegemea kabisa kabisa katika wana wa kanisa wenzangu kufikia hatua hii.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Bwana Nabii na kwa niaba ya Yesu na Mungu akuzidishie baraka,
Ndio. Ndio. Ndio, amen.
uendelee na maisha mazuri.
Amen.
Sikutegemea.
Au kutegemea kutembea.
Sikutegemea.
Miaka mingapi unaumwa?
Karibuni 7.
Miaka 7 unaumwa.
Naumwa.
Unatembelea fimbo tu.
Fimbo.
Lakini leo unatembea utembei.
Nimeacha kuchukua, nimechukua mazoezi nje pale mpaka nimeingia ndani.
Piga makofi. Dada, nani jina lako?
Naitwa Elena.
Nini shida mpaka kutembea na magongo haya?
Nilikuwa mzima tu, siku hiyo nimeenda kulala, nimeamka asubuhi na siwezi kutembea.
Una muda gani uko, una muda gani hali umeipata?
Na miaka 3 baba.
Hiyo hali unayo ya kutembea na magongo hayo
Miaka 3 ya kutembea na magongo, miguu yangu haina nguvu kabisa.
ilikuwa haina nguvu kabisa.
Kabisa baba.
Lakini leo unajisikiaje baada ya kukuombea?
Baba nashukuru natembea.
Cha Biblia. Kitabu cha Biblia Nehemia 8 mstari wa 10. Kitabu cha Nehemia, fungua Nehemia 8 mstari wa 10, mstari mmoja tu.
Amen.
Karibu.
Kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 10.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Kisha akawaambia, enendeni
Kisha akawaambia, Enendeni zenu
mle kilichonona
mwende mle kilichonona
na kunywa kilicho kitamu,
na kunywa kilicho kitamu.
tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu
Tena mpelekeeni kilichonona yeye asiyewekewa nini?
kitu.
Asiyewekewa kitu, mumpelekee kilichonona. Endelea.
Maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu,
Maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu,
wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu
wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu,
zetu.
ni nguvu zenu, ni nguvu zetu. Na leo ninakutabiria roho ya uchungu iliyokuwa ndani yako inaondoka, kuna roho ya furaha inaingia ndani ya maisha yako. Wewe na familia yako mtakula vitu vitamu, mtaishi na vitu vitamu. Hata aliyeko nyumbani anapokea vitu vitamu. Sema amina kubwa nisikie tena. Watu wengi wamebeba uchungu ndani ya mioyo yao, hawana furaha ya maisha, hawana furaha ya ndoa zao, hawana furaha ya watoto waliowazaa. Watoto wengi wamekuwa vibaka, majambazi, wamekuwa ni wamama, mapangaboi, na nini chokola. Wengine wamesoma hawana ajira, wengine wamekufa bila sababu. Kuna watu wamejaa uchungu kwa sababu ya mapito walionayo. Leo ninaachilia furaha ndani ya moyo wako. Roho ya uchungu iende iondoke ndani yako. Hata unapotoka Jumapili ya leo, nabii wa Bwana Chuma anaachilia upako wa furaha, anaachilia upako wa furaha, anaachilia upako wa kula vitu vitamu. Utapokea baraka nzuri katika maisha yako, utapokea furaha ya kudumu katika maisha yako. Mwaka huu hapa ni wa kwako, utaenda kuona majibu ya maisha yako. Hadi aliyeko nyumbani na yeye atapokea majibu ambayo unayapokea wewe. Sema amina kubwa nisikie tena. Bado hamjanielewa vizuri. Neno langu la leo, ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu, kila aliyebebeshwa uchungu ndani ya mwili wake, iwe ni uchungu wa matatizo, iwe ni uchungu wa magonjwa, uwe ni uchungu wa laana, uwe ni uchungu wa maskini, hiyo hali inaondolewa, kuna furaha inaingia ndani yako, na utakula vitu vitamu, vitu vichungu vyote havitakuja kwako. Sema amina, napokea. Sema napokea furaha, napokea vyakula vitamu. Sema napokea vyakula vitamu. Sema napokea furaha kubwa. Sema napokea furaha kubwa. Sema amina. Rudia tena.
Nehemia akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu.
Nehemia akawaambia, enendeni zenu mule kilichonona na kunywa kilicho kitamu, na tena mpelekeeni ya sehemu nyingine yeye ambaye walitarajia, hata kama yuko nyumbani au mkoani, walijua kwamba watamuua, na yeye tunampokea, tunampelekea baraka tele, tunampelekea mafanikio. Haya majibu tunayatoa hapa, hata familia yetu wako majumbani, wengine wako mikoani, na wao baraka ziende kwao, wengine wako nchi za nje, miujiza iende kwao, waende waone furaha, waende wale kitamu, waende wale kitamu, waende wale kinono, watakula vyakula vitamu, vyakula vya kunenepesha roho, vyakula vya kunenepesha imani, vyakula vya kuponya magonjwa. Kila chakula utakachokula wewe ni uponyaji kwa mwili wako. Sema amen. Endelea, endelea.
Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu.
Kisha akawaambia, enendeni zenu mule kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu,
Maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu,
maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu,
wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mungu wa mbinguni akupe furaha ya moyo wako kuanzia leo. Roho ya uchungu iondoke ndani yako katika jina la Yesu.
Sema ayayayayaya. Sema ayayayaya. Sema moyo wangu unajazwa furaha. Weka mikono juu, sema moyo wangu unajazwa.